Mupatie wamere kule wapatie mabible. Mama shauza Bible. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Asante. Upatie na mama Jantie kule mkwe na umpatie.
Kwa nifunja kwa mimi
Asante.
na kusaka nitafutie wapi?
Okay. Amina, amina.
Kwa katano.
Yengine musha iacha hapa. Yengine njoo hii. Français iko ndani. Wakati tunasoma neno inaomba kila mtu anajua kama tuko nasema vya wapi. Sio ile?
Kujua kwa verse.
Okay, yote mtavijua pamoja na wakati. Amina, amina.
Amen.
Asante. Basi tutashimama tusome neno la Mungu kitabu cha Marko. Marko. Kuna kwaka Mathayo, Marko, Luka, Yohana.
Wapi?
Iko katikati kuya huku mbele.
Nikote gani? Huku hivi.
Kule katikati. Waendelee mbele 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 tena. Kitabu cha Marko. Marko sura 10 kuanzia mstari wake wa 46. Marko sura yake ya 10 na mstari wake wa 46. Marko 10:46 mpaka mstari wake wa 50. Inaongoza usomi katika jina la Yesu Kristo. Inasomeka hivi: wakati Yesu alipofika, wakafika Yeriko. Hata alipotoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, tusome pamoja, na makutano makubwa na mwana wa Timayo Bartimayo, yule muombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia, kando ya njia. Na wakati aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, akaanza kupiga sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Mbele yako.
Verse 48. Na wengi wakamlamakia ili anyamaze, lakini alizidi, sema alizidi, alizidi kupaza sauti na kusema, Mwana wa Daudi unirehemu, unirehemu. 49. Yesu akasimama akasema, mumuite. Wakaita yule kipofu wakamwambia, ujitie moyo, simama, anakuita. Akatupa vazi lake, sema akatupa vazi lake, akatupa vazi lake, akaruka akakwenda mbele ya Yesu. Yesu akamjibu akisema, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Bwana, nipate kuona. Ndilo neno la Bwana. Shangilia kwa makofi makubwa. Amina, amina.
Tumepata
Tumesikia neno la Mungu pale. Biblia inasema kwamba kila mtu afuate, paske iko neno ya mzuri sana.
tena njia yote.
Na ni wakati Yesu iko Yeriko. Or Yeriko, Biblia inasema wakati Yesu anafika Yeriko akatumika pale, na wakati alikuwa mwakati ya kutoka Yeriko, Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Paske Yesu alikuwa anatembea tu na wanafunzi wake. Ndio maana anakuwa anaambia Mathayo, wakati tunaenda hubiri, nyewe wahubiri, tunakuwa nenda pamoja. Amina, amina.
Amen.
Kumbe tunaenda pamoja. Siku tutakuwa wa mingi na nyie wa mama. Mbalabala, tunaenda hubiri Yesu. Amina, amina.
Amen.
Wakati tunakuwa pale timu ale na wafie wale volea, tunaona leo hakufika leo. Wale wafie wote, sie wote tunaenda hubiri jina ya Yesu.
Amen.
Yesu iko na wanafunzi wake. Wakati niko natoka, Yesu iko natoka Yeriko, Biblia inasema akakuta. Wakati alikuwa iko napita munjia, Biblia inasema akakuta na mtu mwenye walikuwa naita Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Na Biblia inatuambia huyu Bartimayo alikuwa mtoto wa Timayo. Hebu sema Timayo. Timayo mu Kiebrania ama mulugha ya Kiyahudi, Timayo ni kusema mtoto, ni kusema tajiri. Asawa? Ni kusema Bartimayo alikuwa mtoto wa nani? Wa tajiri. Bartimayo alikuwa mtoto wa nani? Wa tajiri. Alikuwa mtoto wa nani? Wa Timayo. Amina, amina. Timayo ndio babake nani? Bartimayo. Sasa huyu Bartimayo baba yake alikuwa ni tajiri. Lakini huyu Bartimayo yeye alikuwa nini? Kipofu. Amina, amina. Vile yeye alikuwa mtu wa kuombaomba. Yeye alikuwa mtu wa kuikala kunjia, munisaidie, munisaidie, munisaidie. Yeye ni kipofu. Yeye ni mtoto wa nani? Wa tajiri. Ndio Biblia inatuambia hapa, wakati huyu kipofu alisikia kwamba Yesu yuko napita, huyu kipofu akasikia, alikuwa deja na alishakasikia habari. Alikuwa anashakasikia habari za Yesu. Biblia inasema wakati alisikia kwamba fujo imekuwa ya mingi, meye haiko naona, iko kipofu. Iko naona, anasikia fujo inapita, inapitika, inapitika, meye haiko naona. Msiku ya leo ninapenda kila mtu mwenye alikuwa na iko na upofu. Upofu uko kwa njia mbalimbali. Unaweza kuwa uko unatumika kazi, kumbe haiko jo kazi yako. Uko nafanya kazi haiendelee, kumbe uko kipofu haujajua jo kazi yako. Uko naenda kukanisa labda unazania eti akose hiki ndio kile ndio kia wazazi yangu kile nilikomalia kama. Kumbe haiko kile jo kile meki yako na jo hiki. Kumbe uko kule kama nani? Kama kipofu. Biblia inasema Bartimayo alikuwa mtoto wa tajiri. Yeye alikuwa na ni maskini. Lakini babake ni mtajiri, yeye mtoto wa tajiri anakuwa namna gani? Anakuwa maskini. Yeye ni kipofu. Lakini kitu kinachonishangaza, huyu Bartimayo alikuwa deja na alishakajua secret ya Yesu. Ndio maana nyie wote wenye mko humu, ninaamini kila mtu alifika humu sepiske, unajua siri, unajua kwamba Yesu yeye ndio Mungu mwenye iko na vyote na ndio mwenye iko na kapasite ya kutosha mtu mnini mpofu. Amina, amina. Huyu Bartimayo, msikie, hakuenda kwenye baba yake mwingine mwenye alimzalaka, lakini alienda kufikia nani? Alijua kwamba Yesu yeye ndio mwenye anaproduire sasa matajiri. Na ndio kiliacha huyu Bartimayo, wakati Biblia anasema kwamba Yesu alikuwa yuko napita, yeye alikuwa tayari na ameketi kando. Huyu Bartimayo alikuwa anaikalaka pembeni ya barabara. Vedili barabara njoo na naikala pembeni. Yeye anazoa ikala tu pembeni, munisaidie, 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 munisaidie. Pale pale ku mgrarute pale. Oh, kilema kipofu anakuwa tu pale iko hivi. Sasa kazi yake, sababu anakuwa anapita, anakuwa anafanya hivi kidole. Na anakuwa anapita unasema, ah, nani ndio amenigusa? Kumbe ni mtu anapenda watu wafanye nini? Wamsaidie. Iko pembeni ya njia. Biblia inasema kwamba yeye alikuwa pembeni ya njia. Sikia nikwambie frere, dada, unaweza kuwa uko naishi unazania uko natembea njia ya mzuri, na kumbe uko pembeni ya njia. Amina, amina. Kukua pembeni ya njia inamaanisha ni maisha ya mtu wakati unaishi uko pembeni ya Yesu. Wengine viko mu Yesu, wewe unakuwa pembeni ya nani? Ya njia. Or, Jean chapitre 14 verset 6. Biblia inatuambia Yesu ndio nini? Yeye ndio njia, kweli na nini? Asa watu wanaikala biko pembeni ya nini? Ya njia. Kipofu alikuwa kipofu, tatizo lilikuwa nini? Alikuwa anaikala pembeni ya nini? Ya njia. Leo nataka kila mtu ambaye alifika hapa tutoke pembeni tuikale ndani ya nani? Ya Yesu. Amina, amina, amina. Alikuwa anakuwa kipofu anaikala pembeni ya njia. Wakati uko unaishi maisha yako hauitie mu Yesu. Unaishi tu hivi, unaishi tu kiolela, unaishi tu, unaishi ba, unakuja, unaingia, ba twende lala, twende lala tu, umeingia tu, twende, twende. Kuishi vile ni maisha, yani mtu unaishi kama nyama, Haujue unatoka wapi, haujue unaenda wapi, haujue utaishia wapi. Pale uko pembeni ya nini? Ya njia. Kipofu wakati alikuwa iko pale pembeni ya njia, iko naomba omba. Ndio unaenda kaona, msikie. Kuko watu wenye viko pembeni ya njia, unaenda na wameenda yalisha huku mavyumba vya maombi. Kazi yake ni kuomba omba, kuomba omba. Huko iko nje. Anazania kwamba labda wakati iko naomba omba omba, iko naomba Mungu labda atamsikia. Me hapa condition kwanza, ili Mungu asikie mahitaji yako, inabidi kwanza ukue nini ndani ya nini? Ya njia. Amina, amina. Sasa msikie secret ya huyu kipofu kama ilikuwa namna gani. Huyu secret ya huyu ilikuwa nini? Wakati alikuwa kanalishaka sikia habari ya Yesu. Ninataka niwaambie kaka, mama, dada, Yesu yeye anaweza yote. Ile capable. Msikie, huyu kipofu alikuwa anaikala munjia, maana Yesu anaweza kuoneshea mtu na munjia. Amina, amina. Mnaona kisi tunaikala humu. Wengine wiko napita, hapa nawe. Hapa nawe. Ile ndio mawazo ya nani? Ya wanadamu. Na Biblia inasema mawazo ya wanadamu haiko ndio mawazo ya Mungu. Kwenye unadharau sana. Kwenye unadharau sana. Pale ndio kunatoka mkono yako ya deliverance. Amina, amina, amina.
Amen.
Na Mungu purke atendee mtu kazi, akutendee makubwa, haiko mpaka anje kukuta mara moja kwenye wanajenga bien, kwenye wanatia madhabahu ya mzuri. Mama Jandi, wewe unafika kule makanisa mwe unaenda una kabisa donge mire zinajengewa mu maoro. Ila haimaanishi kwamba Yesu tu mpaka apite pale, hapana. Yesu yeye anapitaka kwa watu wenye wanaikala ndani ya nini? Ya njia, ndani yake. Amina, amina. Njoo huyu kipofu alikuwaka deja na alishaka sikia habari ya nani? Ya Yesu. Basi, Yesu amefika. Yesu amefika. Yesu ndio yuko anapita. Biblia inasema msikie. Aseme huyu kipofu kitu cha kwanza alianza kufanya nini? Biblia inasema aliita Yesu Kristo akasema nini? E mwana wa Daudi. E mwana wa Daudi. E mwana wa nani?
Wa Daudi, unirehemu.
E mwana wa Daudi ufanye nini?
Unirehemu.
Sasa kitu tunafuatana. Ushapata Biblia, ushapata kitabu. Ushakipata? Merci. Napenda tufuatane bie mwa ile verse. Yesu anasema, akalalamika akasema, e mwana wa Daudi ufanye nini? Unirehemu. Alikuwa deja anajua jinsi Jésus ndio fils de David. Or, wakati tunarudia mu Ancien Testament, mwenyewe alikuwa mwana wa Daudi wanamuita Salomo. Amina. Salomo ndio mwenyewe alikuwa fils de David. Or, Biblia inasema kwamba huyu Salomo alikuwa na ndio tajiri wa kwanza, na ndio mwenye iko na pouvoir mu Israel, na ndio mwenye anakuya hukumu, na ndio mwenye anasemaka cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho, cha mwisho mu Israel. Ndio huyu kipofu alienda reconnaître que Jésus yeye ndio vrai fils de qui? De David. Amina, amina. Alienda jua kwamba mwana wa Daudi wa kweli haiko Salomo, mais le vrai Salomo c'est qui? C'est Jésus-Christ. Wakati Jésus anafika, wakati Jésus iko napita, huyu kipofu, msikie kitu cha kwanza. Kipofu hakusema, Yesu, Yesu, nipatie gari, nipatie parcel, nipatie sijue nyumba, nipatie watoto, nipatie nini. Kipofu alijua kwamba fils de David c'est Dieu lui-même, c'est Jésus lui-même, yeye ndio mwenye iko na yote. Kipofu akasema, mwana wa Daudi, parce que c'est toi le roi des rois, wewe ndio mfalme wa wafalme, wewe ndio unasamehe dhambi za wanadamu. Akasema kitu cha kwanza fanya nini? Unirehemu, unisamee, unihurumie, unirehemu, unisamee, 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 unisamee.
Rehemu.
Hii jambo inakwambia juu ya msamaha. Kipofu alienda jua kwamba kitu cha kwanza kenye kiko point de départ mu maisha ya mwanadamu ni wakati unaambia Mungu akusamee. Amina, amina. Ni kuomba pardon ku Maisha yako vyote venye ulishakapitia, wengine viko wanakuwaka wanaishi, walishakaua watu, walishaka sharatika, walishakaenda kwa bafumu, walishakatenda zambi zambi zambi, mpaka Mungu mbinguni anasema ha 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 ha. Mungu mbinguni anaregrete, anasema badi huyu kaka, badi huyu mama, huyu dada, nilimuumbaka juu anitukuze, ainue jina langu, akuwe mtoto parmi wanafunzi wangu, akuwe parmi wahubiri. Mi angalia venye iko napitia. Biblia inasema kipofu kitu kia kwanza kenye alianja fanya, alianja ambia kwanza ule Mungu afanye nini? Unirehemu. Paske alijua kwamba Mungu akanipardone itakuwa deja chanjo yeye anitendee na mambo mengine. Amina, amina. Ndio maana wewe mwenye umefika hapa, nataka kuambia kwamba kuna mambo mengi ambayo labda uliipitia katika maisha yako. Wewe mwenye uko unafika hapa, Yesu yuko na uwezo wa kukutendea. Ndiyo, ile ni kweli. Me kitu kia maana kuvyote kenye tiko yulu ya vyote ni kuomba pardon. Ambia Mungu pardon kuyote yenye nishaka kukosea, nishapita mobali mbaya, nishakuwa mlevi wa kupindukia, mwasherati wa kupindukia, mchawi wa kupindukia, kusema bongo, kutetana, kufanya aina yote ya dhambi. Wakati unajirekonetre mbele ya Mungu, Biblia inasema wakati mtu anajirekonetre, mtu wakati anashuka mbele ya Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu yeye anapataka kuinua. Wakati amekuta kwamba umemuomba nini? Pardon. Kipofu akasema nini? Yesu. Kitu cha kwanza alikuwa na iko na ule upofu wake tu, iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Iko tu hivi. Kwa watu wa leo kumbe ataja fanya nini? Ati niko na hitaji hapa kwanza, sante yangu basi hapana. Hiyo Mungu sante, hiyo mgongo mgongo. Yesu niponyeshe mgongo. Anajaa nini? Kumgongo. Yesu ninahitaji mwana. Kuomba ni mzuri. Yakobo anasema kuna tunaombaka hatupate jibu, si kwa sababu tunaomba vibaya. Kuomba vibaya ni namna gani? Ni wakati unakamata mahitaji yako mbele na dhambi zako unazificha. Lakini kitu kia maana, Biblia inasema Bartolomayo alijua kwamba Yesu yeye ndio Mungu wa kukuya samehe dhambi za wanadamu. Akasema kwamba kitu cha kwanza unisamee. Unisamee. Ndio maana msiku ya leo nataka kuambia wewe mtu wa Mungu, wewe umefika hapa. Mungu alipenda kila mtu akuye hapa ajisikilie. Mungu anaonaka maisha ya kila mtu. Biblia inasema hakuna mwenye anakuweka kwenye neno lake kama haiko Mungu jua alidesidia kuvutia. Amina, amina. Lakini Mungu mplasa yake anatuona sie wote, anaona maisha ya kila mtu, anaona venye unapitiaka, anajua vya mzuri vya mubaya. Asa kitu cha kwanza, wewe mwenye ulifika hapa unapenda Yesu akutendee. Bartolomayo akasema, Yesu, mbele unitoshe kwa upofu, unirehemu kwanza. Wakati unaombaka pardon avant toute chose, avant toute chose, na Mungu yeye peke peke anafataka kutendea, anasema huyu iko reconnaissant na venye alifanya. Amina, amina. Amina, amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Hey! Biblia inasema aseme msikie, huyu mtu kipofu ananifurahisha sana paske alikuwa anajua Yesu. Acha niwaambie mama yangu, wakaka, mtu mwenye aliamini Yesu anatubu, anabatizwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema ana uzima wa nini? Sawa? Vile mie kama nilishakaamini Yesu, nimetubu, nimebatizwa kwa jina la Yesu, nina uzima wa nini? Wa milele. Lakini mtoto wa Mungu akakamata tena waisha pata uzima wa milele, anaongeza dhambi juu yake. Amina. Wewe mwenye ulishakaamini Yesu, Biblia inasema kwamba yale yenye uko na panda utafanya nini? Utaivuna. Imagine Unasema unasoma Biblia, Yesu umeshaamini Yesu, Yesu anasema nimemaliza deni zote. Yesu amemaliza deni zote. Sasa unaenda ingia mduka hapa yulu tipo. Hodi humu karibu. Bamunipatie ile maji na ile mafanta na ile machuvi na ile manani yote mnipatie. Na zile manguo zote pale mnipatie. Nipatie mzitie humu. Yesu amemaliza deni yote. Unaenda nayo. Yesu amemaliza deni. Tulipe, tulipe. Yesu amemaliza deni zote. Nakwambia frere, watakukamata wanakupiga. Juu umekosa nini? Akili. Kuko watu wenye wanapendaka wacheze na wokovu. Basi unazania paske Yesu alikuokoa hasa uendelee muvituruturu. Watakupiga. Na Mungu yeye peke peke wakati anakuta wewe mwenye ulimwamini tena unaendelea muvituruturu, anapiga mtu fimbo. Ndio utaenda mbinguni atukatala, lakini anaanza kupiga hapa kudunia. Amina, amina. Je, naomba kuogopa Mungu.
Amen.
Ogopa Mungu. Ndio Mungu anasema nini? Hapa Biblia inasema kipofu akaendelea akaita jina la Yesu. Akasema Yesu fanye nini? Unirehemu. Unirehemu. Verse 48, mkamate muone pale verse 48. Verse 48 inasema hivi. Na wengi walimwamakia ili afanye nini? Anyamaze. Lakini alizidi kupaza sauti. Eske mnasikia pale? Wakati alikuwa anasema Yesu, wewe ndio uko na pouvoir ya kunipardonner. Yesu ni rehemu, Yesu nisamehe, Yesu niokoe kuvyote vyenye nilishakapitika huku papa. Yesu, huyu kipofu alikuwa reconnaissant na vyote vyenye alishakafanya. Frere, acha nikwambie dada, kama ulishakafanya tendo ya mubaya, ile tendo kama ingali na iko na kushitaki mroho yako, inakuwa na kushitaki, inakushitaki, tai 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 tai. Sikia nikwambie, kama huyakaomba Mungu pardon, kama huyaomba Mungu pardon, ile tendo mpaka utakufaka iko na kushitaki. Biblia inasema aseme sasa kulikuya bajirani wa mubaya. Bajirani wa mubaya sasa waliona kipofu iko naendelea kuita Yesu ni rehemu, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wengine wakasema unatusumbua we, nyamazia pale. Ile iko hali ya watu wenye wanakuwa kama hii dunia, paske wanapendaka tusiendelee kuomba. Amina, amina. Gisi mko nafika hapa, unasikia mama Shati, gisi mko nafika hapa, mwingine anakuona ulishakamata kamoto yako unakia kukanisa asubuhi asubuhi, anasema mukabya mukaya rondaho bekwe. Unasikia Sylvain? Ile iko maparole za watu gani? Za vivunja.
Moyo.
Watu wanaenda kuta ke iko ma esprit zinakuwa zinatumika kwa watu, parce que ma esprit zinaonaka vitu vyenye viko mfitire ya mtu. Kwa mfano Mungu anakuita hapa pasikia kutendee jambo moja hivi mu maisha yako. Alafu esprit inakuwa inaingia mumutu na nasema ache mko nenda hapa pale nini kwe. Deja ile esprit imeenda kuta ke vitu vya mzuri viko mbele yako, alafu inakuja kufanya nini? Kukudekuraje. Wakakuja wakamwambia yeye nyamaza, acha huko natusumbua. Wakamwambia nyamaze, wakamtombokea. Gisi muko pale ya defu ndio na mzazi anashimama, wewe wewe wewe. Nisisikiake tena huko naenda ombea pale. Nisisikiake tena huko naenda hubiri. Eh? Nisisikiake tena huko nasikia mahubiri ya pale. Iko maneno ya watu wenye hawapendi uone mkono ya nani? Wa Mungu.
Amen.
Mama Charles sio vile. Wavivunja moyo vile vinakuwaka. Ndio maana tunasema hivi leo vivunja moyo vyote vishindwe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Wewe mwenye umekuja somea hapa, utatoka hapa na pouvoir. Yesu, utatoka hapa na pouvoir ya Yesu. Kama nani atasimama mbele yako na kusema usifikake tena pale, wewe utamwambia tu ile neno moja, neno moja, neno moja. Umwambie tu neno moja, neno moja, umwambie Mungu akusamehe. Unasikia? Unasikia?
Amen.
Unasikia?
Eh.
Inarudilia. Mwenye utasikia anakuambia usikuwe unafika tena pale. Wewe umwambie Mungu akufanye nini? Akusamehe. Ile neno utamwambia, ile neno ile kwenye ataenda lala, ile neno itamfuata. Mungu akusamehe. Mungu akusamehe. Mungu akusamehe. Mungu akusamehe. Ngoja niwapatie story moja hivi. Kulikuwa ka pasteur moja hivi. Ule pasteur Alikuwa ka reverend mwa makanisa huko. Ule pasteri na naonaka mtu iko na hubiri anamchamba anasema, toka kule wewe. Unakia tuambia nini wewe, siku ulisoma theology wewe. Unakia tudanganya hapa kunini? Aseme ikafika siku moja akapata mtoto moya hivi, mtoto wa miaka ya wale watoto yuko pale pembeni ya mgeni pale. Aseme mtoto mmoja akasema, "Papa, umeshinda?" Asi ndio. "Papa, ushakaokoka?" Katoto kanamwambia vile, "Ushakaokoka?" Ati ndio. Unaona ile mizaa ya watoto. Tena katoto kakarudie, "Papa, ulishakaokoka?" Asi ndio. Ndio kanasema, "Papa, nenda kwetu. Papa, ulishakaokoka?" Ile sauti moja. Unasikia? Ile sauti moja. Ulishakaokoka. Ile ulishakaokoka. Ulishakaokoka. Alishindaka, ulishakaokoka. Ulishakaokoka. Ulishinda. Mtoto alishaenda zamani, sauti kabaki kwa nini? Ulishakaokoka. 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 Mumusiku analala. Ndoto, ndoto usingizi wote anasinzia bie, hapate somni. Mele ndoto moya, ulishakaokoka. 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 Usiku wote unakuja tu ule mtoto iko namwambia vile. Ikafika wakati kulikucha akaenda mubiru. Sasa nenda mubiru akasema a ibwa alianza kwanza mchisomo akaambia imu nemuhubiri abana. Abana babyena ya adabu. Ache tamu omwana mungana nano akanani wira injerevera ngana okoka. Amina amina.
Amen.
Yaani kuko Mungu iko na sisteme yake ya kuhubiri. Amina amina. Okay, akarudia tena kwake. Chisoma ile siku chikaishi. Usiku tena mtoto njoo, "Papa, ulishakaokoka? Ulishakaokoka? Ulishakaokoka?" Wakati vilikuwa vile muvie ule mrevera kumbe alikuwa kanaiko na vitu vinyi donge yeye amukekuya mchisomo chake eh? Wewe sasa sie gisi tunakuwa nasema kweli eh? Sie baba kweli. Ukisema unakui mara unafuata kuwa adui anakutenga. Wabere yani ale unakuya ale anakutenga. Unakia kama unataka vuma vuma ale anakutenga. Ile ndio ilikuwa hali ya kuonesha Mungu anamuuliza wewe sikushakaokoka. Ikafika kunivo ule vie akaomba pardon mchisomo mwenye watu wanayala wote. Mwenye alifanya kazi ni nani? Kale katoto. Kale katoto kenye alikia muuliza ulishakaokoka? Upo yeye. Na wewe ukisi kipofu alikuwa anamwambia hapa usiende kunywa hata kutusumbua. Depuli anjaka sema sema nini na nini unatusumbua. Na wewe mtu alikwambia usikuwe nafika pale mwambie Mungu akusamehe. Amina amina. Usimwambie ni anibe, mwambie Mungu akusamehe. Nilifika hapa kubala hapa kumulango nakuta mtu alishakoyola hapa. Hapa kumulango hapa. Hapa. Niseme ya, lakini hii mali iko mabalozi kabisa. Mtu hajapata kuona hapa. Nikataa fika muroho ya kusema hii mkoyo ninapiga mayo magoti. Kwa msaa huyu mwenye alikohola hapa mpaka afike hapa kwa niomba pardon. Roho yangu ingine ikaniambia acha. Acha. Nikafagia, nikafagia, nikafagia vikaisha vile. Yaani kuko watu msikie mama, ba mama, bakaka, si watu wa kusema kweli wanatuchukiaka sana. Nasikia na hata wanachukia mwenye anatufanyiaka kazi yote ni Yesu Kristo. Amina amina. Na we mtu mwenye unafikaka mbele ya Mungu sana, inaomba unakuwa tu na adversaire. Watu wenye watakuona tu wanasema hawata sikia, utoke hapo unajua kisi hawezi kosa hata kidogo. Hawezi kosa hata kidogo. Biblia inasema kipofu wakati alipata hawa watu wa kumkataza, hivyo sasa akafanya nini? Akaendelea kupaza sauti na kusema, Yesu mwana wa Daudi fanya nini? Unirehemu. Akaendelea, akaendelea. Ndio maana na wewe nataka kuambia hapa Papa Sylvain na ndugu yetu pale na wajie kule, muendelee, muendelee. Unaona mie Jacob kwanza ni mie, haiko nyinyi, mie hapa. Hata mtu anichambe aye tu, hata na hii mabafle hizi, hata balozi wafanya hizi naharibika, nitashimama tu mubalabala ninahubiri kapela. Jini najua venye viko mbele na kazi yenye Mungu alishaka nipatia.
Hata watu wananitupa kwa majiwe, ninajua avec l'etat, pamoja na wakati, pamoja na wakati, msikie, pamoja na wakati ya Mungu, kila mtu atareconnaître que je suis un serviteur de Dieu, na sie wote ni tuko humu, tuko watu wa Mungu, pamoja na wakati. Amina, amina.
Amen.
Unajua mwenye alikuwa anaitwa nani? Paulo. Paulo watu wote walimkata. Hata Yesu. Yesu wakati anako nani? Anakomala aka katoto ka Maria. Kenya kalikuwa na randa hapa mbao. Aye. Katoto ka Joseph wewe yuko nakamata rabo, unakata unakamata si, unakata mbao. Wewe utatuambia vya Mungu wewe. Ah, ache. Mwangalie na vijiko nafanya, vijiko nafanya Mungu unaona? Aseme iko free maule. Yeye iko na pepo ya Beelzebuli. Unaona Yesu? Yesu banaanza kusema aseme iko Beelzebuli. Mais Jésus Biblia inasema na bandugu yake ba frère yake, parce que Jésus alikuwa na ba frère. Mwa kanisa ingine anasema Yesu alizaliwa tu yeye peke, hakukuwa na bandugu, yeye hakukuwa na bandugu wengine. Ile ni mabongo. Ngwani basomee ile verse hapa, muisikie. Matthieu chapitre 13 verset 54. Na isoma pale parce que mtu asikudanganye. Matthieu chapitre 13 verset 54. 53. Sikia. Inasomeka hivi. Matthieu chapitre 13 53 inasomeka hivi. Na ilikuwa wakati Yesu alipomaliza mifano hii, akaondoka pale, na akikuja katika nchi yake mwenyewe, akafundisha katika sinagogi. Akafundisha katika sinagogi lao. Wakashangaa wakisema, mtu huyu amepata akili hii wapi? Na kazi hizi za nguvu wapi? Huyu si ni mwana wa seremala? Huyu si ni mwana wa seremala? Mwana wa seremala? Na mama yake si ni Maria? Na mama yake ni nani? Ni Maria. Na ndugu zake si wako hapa? Wa kwanza nani? Yakobo. Wa pili nani? Yosefu. Wa tatu ni nani? Simoni. Mwingine ni nani? Yuda. Na ndugu zake wanawake nao si pamoja nasi hapa? Mnaona pale chini wanaenda sema kwamba Yesu alikuwa pia na bandugu yake wadada. Mnasikia? Yesu alikuwa na bandugu yake pia watu gani? Wadada. Wadada. Amina, amina. Donc bandugu wa Yesu kunakuwa Yakobo, Yosefu, Simoni, Yuda na wadadake Yesu wote alikuwa kanao. Amina, amina. Ninaleta ile verse juu mtu asikudanganyake tena. Aseme Yesu alikuwa kana hana wandugu, yeye alikuwa tu yeye peke. Ha? Matthieu, iko Matthieu 13:53. Est-ce que tumepata? Okay. Wale mandugu wake Yesu, kumbe kila mtu anawajua. Mtu asikuwa anakuambia Yesu wa Biblia alikuwa yeye alizaliwa yeye peke. Ha? Biblia inasema aseme Yesu wakati alikuwa na miaka 10 na ngapi? Wakati alienda mu Yerusalemu, mu temple ya Yerusalemu, sasa alikuwa anafundisha watoto watu wakubwa wakubwa. Alikuwa na duza. Biblia inasema Maria na Joseph wakafanya nini? Wakaenda mtafuta. Manake kuwaza yenu, msikie mwanzishe akili. Kuwaza yenu, manake tusa Yesu alikalaka, Isaya alizaliwaka, manake Maria na Joseph wakaikala tu mu nyumba vile vile ache ile ni waya ile si ni bongo eh? Maana mwa ile duza Yesu iko na duza. Yesu amemaliza kwa miaka 10 na ngapi? 12. Maana tu Yesu iko tu pale na Maria iko tu mule. Maana ni wajene célibataire bongo. Hapa Biblia inatuambia wandugu wa Yesu ndio wale Yakobo, Yosefu, Simoni, Yuda na ndugu zake wanawake. Nao walikuwaka. Paske roho ya Mungu iliambiaka Yosefu aseme huyu bibi yako usikaribiana naye mpaka atazala. Vile wakati alizala akakaribiana naye. Amina, amina.
Amina.
Ndio sasa nataka kuambia kwamba na wandugu wa Yesu, wandugu wa Jésus, les frères de Jésus, nao walimkatalaka. Ça peut arriver wewe mwenye uko na kuya hapa, nao wandugu yako wanakukatala. Est-ce que mnasikia? Ifoni nawaambia kile. Parce que wewe mwenye wanakatala ejuru wanakiaka wanakurudia kwa wewe ndio mkubwa mkubwa wao. Amina, amina.
Amen.
Amina, amina, amina.
Amina.
Ndio huyu kiwete, huyu kipofu akaendelea kusema kwamba Yesu unirehemu, Yesu ufanye nini? Unirehemu. Na wewe mu maombi yako yenye uko nayo, kitu cha kwanza frère, Tulishakapitia mumituruturu. Acha niwaambie wa frère, Mungu anajua maisha yetu yote. Hawezi waye Mungu. Sawa? Mungu hawezi waye, hawezi muwaye. Uende mtoalete, Yesu iko na kuona. Uende mdushe, Yesu iko na kuona. Uende wapi, Yesu iko na kuona. Donc nyie wote Yesu iko nafanya nini? Iko na kuona. Hawezi jificha mbele ya mikono ya Mungu, hapana. Ndio vyote vyenye unakuta ulitaka kosea Mungu. Kipofu Bartimayo yeye alisema kitu cha kwanza, ava Mungu unitendee vyote, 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 vyote. Nisamehe kwanza, unirehemu. Kimutu akishuka, unaambia Mungu nirehemu, unashuka pia Yesu atakupardone na vyote vyenye uko navyo kama hitaji Yesu atavitetea. Tushuke na usomi basi. Tuko naenda tuko na maliza. Sikia sasa verset 50.
Marko.
Marko. Yesu verset 49. Yesu anasema nini? Yesu akasimama akasema, mumuite, mumuite. Wakaita yule kipofu, wakamwambia ujitie moyo, simama, Yesu anakuita. Mnasikia pale? Vedire msikie. Unaweza kuwa pale uko nalilia Mungu, hata ungali na ile matatizo yenye unakuwa nayo. Yesu wakati amekusamehe, Yesu anakuwa yuko nasikia maombi ya kila mtu. Eske mnasikia? Maombi ya kila mtu Yesu anakuwa yuko naisikia. Ndio wakati uko nasema, nikisema hapa tuombe, wewe usifunge kinywa useme mimi sijui kuomba. Hakuna mwenye anafundisha. Nani tushafundisha humu kuomba? Eh? Hakuna mwenye tushafundisha humu kuomba. Mimi Yesu anasema fungua kinywa chako na mimi nitakijaza nini? Maneno. Amina, amina. Njoo sasa sikia. Biblia tukamata verse 50. Yesu anasema wakati Yesu alimuita, sikia, ule kipofu akafanya nini? Akatupa vazi lake, akarudi akakwenda mbele ya Yesu. Pale ndio nilikuwa niko natafuta. Biblia inasema aseme huyu kipofu, saa Yesu alimuita akatupa vazi lake. Manake alikuwa anajifunisha, alikuwa anaikala hivi na yuko na lukoti anajifunikaka loju kule kwao kule Mpalestina kuna waka baridi ya mingi. Aseme saa Yesu alimuita akatupa vazi lake. Ndio alikuwa kana iko na vazi, iko na nguo. Akatupa, akaitupa. Yesu ameniita niende. Vazi inafananishwa na nini? Na kila tendo yenye alikuwa kaiko nayo akaitupa kwanza, akakuya kwa Yesu. Yesu alishamrehemu. Na sasa wakati Yesu sasa anamuita juu amwambie hitaji yake, huyu mtu akatupa vazi yake ya zamani. Ndio maana nyewe wenye mko unafika hapa, Mungu wakati amekuita, vazi yako ya zamani tupa ile. Vazi yako ya zamani ndio nini? Ndio matendo mabaya, hali mbaya, hali mbaya, hali ya bongo, hali ya umbaraga, hali ya ulevi, hali ya wizi, hali ile hali yote mbaya tupayo. Wakati unaitupa na Yesu anakutendea makubwa, kwa sababu tayari alishafanya nini? Alishakurehemu. Amina, amina, amina. Utaenda ona mtu anakuwa Mungu, unasema Yesu, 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 Yesu. Memuko hali imoya imoya yenye iko na kufata. Niliwaambiaka siku moja hapa, niseme wakati tumekuya mu Yesu, sheria haina tena pouvoir juu yetu. Imagine baba yako alikuwaka mlozi, eske na wewe inaomba ukuwe mlozi? Hapana. Baba yako alikuwaka mwizi, baba yako alikuwaka mumparaga, anakuwaka na bibi huyu na ule na ule na ule na ule. Eske na wewe inaomba ukuwe vile? Ndio unaendaga ona wakati tuko naishi mareklamation za jamaa, zile mareklamation zinafata kila mtu. Unaenda ona mwa mama yake naye alikuwa vile, na baba yake alikuwa vile, na shangazi yake alikuwa vile, na mtoto wake alikuwa vile, wale wanakuwa tu vile. Unaona? Mnaona ile mareputation za kusema wale wanakuwaka tu vile, haziombe zinakuwa kusie watoto wa Mungu. Vyote vya zamani, vazi ya zamani inaomba inaondolewa, tunafanana Yesu. Amina, amina. Tufanane Yesu. Unaona kuko hali moya hivi, Watu wanasema tu bongo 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 bongo. Ndio wanasema sema na babake na mamake tu vile choo iko. Unaona? Na babake tu vile choo iko. Ile mahali mareklamation za vile ni vazi ya zamani. Vile ni vitu vya zamani vyenye hayombe vinakutukuako. Sano tuko watoto wa Yesu, tunatangazaka Mungu mwenye iko hai kama ni mtakatifu na sisi tunakuwa watakatifu. Njoo inaombaka msikie kosee, njoo hii ba mama ba baba wa kaka. Napenda niwaambie mtu yeye peke peke ukuwe naona kwanza hali yako. Eh? Wakati unaishi kuwa na jikompare weye na jamaa yako. Useme mjamaa yangu tunakuwaka hivi. Na mie eske niko namuna gani? Sawa? Mnanisikia?
Ndio.
Nawapatia mfano. Mfano mie mujamaa yetu watu na balungaki. Kusema bana maseremoni, sasa mtu anaja peleka dote njoo afanye mariage. Na biko.
No.
Vile na biko naomba nakwambia kweli. Me wakati niliokoka nikasema ile vazi mie sitakuwa nayo. Kama wale walikuwaka vile mie sitakuwa vile. Nikaenda mu normalite za Yesu. Na leo niko marié. Amina, amina.
Amen.
Bediri wakati uko naishi, angalia vi yako. Angalia vi yako. Kuko mareklamation nenda kuta za mama yako ziko na kufata, ziko na kufata, ziko na kufata, ziko na kufata. Pigana nazo na maombi. Tunashindaka wakati tunakuwa na maombi. Ndio maana mimi mnanikutaka hapa tu, mwezi haitaisha tu ni 3 jours ndafunga. Napigana na hali zote za mbaya. Kama mwili yangu mwisho kia namna hii vitu moya hivi nyaipendeze Mungu, kamata maombi. Mungu anaipiga yote inatoka, inakuwa bien. Amina, amina. Ndio hapa Biblia inasema huyu akatupa vazi yake ya zamani ndio akakuja kwa Yesu. Na wewe nataka kuambia wewe mtoto wa Mungu, wewe mwenye uko ndani ya Yesu, vazi yako ya zamani isikuonekane. Kuwa na vazi ya Yesu Kristo. Veut dire maisha yako ivale parole de Dieu. Parole de Dieu inasema nini? Mtu anaweza vala namna gani? Mtu anaweza sema namna gani? Mtu anaweza tembea namna gani? Kumbe parole de Dieu inatufanana sie wote. Vazi ya zamani isionekane kuweni. Siku moja msikie. Siku moja baba yangu na haya okoka. Na nakuwaka na sikia na iko na haka na iko na hali ya kukuwa nafungisha watu. Ukemkosea tu. Ukemkosea. Donge pale pale utalala mpiso. Pale pale prison na iko makali terrible. Asa siku moja sana nilikuwa niko naishi mtu moya hivi na si aokoka mie ningali tu jeune. Mtu moya hivi akakamata shamba yangu. Ha, na mie pale pale ale prison. Ana akaenda lala mu prison. Nikaona mwingine shamba nyingine bashanipa kule tena, mwingine akaenda kule naye pale pale prison. Twende sama. Asa sasa nilienda kuoka ya. Kumbe kuko hivi vitu moya hivi yenye watu walikuwa nayo hayombe sie tunakuwa nayo sie watoto wa Mungu. Iko makaraktere za kishetani. Ndio maana Paul Petro anasema nyie wenye mumekuya ndani ya Yesu inabidi mnakuwa na mwenendo ya watoto wa Mungu, mwenendo yenye mulitosha kuwazazi yenu ya mubaya isiwaonekaneko. Amina, amina.
Amen.
Huyu kipofu alitupa vazi yake ya zamani na akakuwa na vazi mpya, akaenda sasa mbele ya Yesu. Imagine, imagine frère. Tunaenda kuta hapa, si mnasikia ba frère, sasa tulienda hubiri. Jeudi niliwaambia nini hapa? Niseme sie tunaenda hubiri, vita yetu haiko ya mangume. Kaonge mkaona kule mie wanakia nikamata wana usipate hizo tipo. Uti hapa Sylvain unapata gunja hapa, hapa tunaoneshana. Jobu wanasema mtakuwa nakula chuma humu. Hayo kusema mtakuwa napigana mangume hapana. Wao mtu anawaona ndio huko pomba. Messi atupigake nini? Ngumi. Unasikia? Alors imagine njole tuishaenda hubiri tuisha installer baffle, ala mtu anakia ananipiga, anatoka kule we. Ngumi hapo. Uti Biblia kwanza hapa, maneno ya Biblia.
Usema maneno ya Biblia kando hapa sasa tunazienda sasa. Na mie pa utaona gisi vile yote itakuwa pastor, haleluya. Tuko na Yesu. Yesu ndio anatupiganiaka, sawa? Yesu ndio anafanya nini? Anatupiganiaka. Hiyo kusema aseme sasa utafanya hivi wala muonesha gisi kuna nguvu, hapana. Tunajua. Mie zamani niko mtoto niliingiaga kwa karateka, mara Izuki, tata Izuki, Katogeri. Ile yote nana pita moja chakose sana kwa munani na kwa hapana. Lakini hayombe mtu usijime sport, sawa? Usijime sport. Juu wakati wanakupiga tu boro hivi na bare. Ilitaka fika hapa mbele juu unafanya nini? Jonye naomba nawaambia vile vyote, c'est la vérité. Amina, amina. Ndio hali za vazi ya zamani hayombe inatuonekaneko. Vazi ya zamani hayombe inatuonekana kwa master. Kwa mama, donge angalia maisha yako useme lakini hiki kenye na kuwaka nacho hiki. Acha nikwambie, mareklamasio za zamani. Kwa mfano baba yako alikuwa mlevi, mlevi, mlevi. Zile mareklamasio na wewe zikikukuwako wewe, ile vazi ya wazazi yako na wewe ikikukuwako. Kwanza mwa hii dunia ukipenda ukuwe pauvre, ukuwe mlevi. Sawa? Enda na bambaraka. Frère. Woo! Donc bambaraka na ulevi. Ile ndio chanzo ya pauvreté. Unasikia? Sie tuna msikie baba mama msikie mbalabala na hubiriaka mtu akikunya haiko zambi. Vile ndio nahubiriaka parce que ndio vérité ya Bible. Mais ninapigana hata na nyie bajeni nyinyi nahubiriana nyinyi. Nisikusikia seme ulienda pika una hapana, sitaitika vya vile. Biblia inasema wewe mlevi katikati yetu tunakutenga. Tunakutenga pia. Tunakutenga. Mnasikia? Ninahubiri vile juu naambia ninapenda watu wote wafanye nini? Wakui. Sawa nafika humu, ninakwambia vérité. Sipendi ukuwe pauvre Mathieu. No, sipendi vile. Unasikia frère pale? Sipendi ukuwe pauvre. Sylvain, sipendi ukuwe pauvre hapana. Nimekuonyesha secret tusha tuna uzima milele tutafika mbinguni. Me hapa mdunia sipendi maisha yako ikuwe ovyo ovyo. Mungu hapendi maisha yetu ikuwe ovyo ovyo. Anapenda mumahadi zake zitimilike kwa maisha yetu. Sasa mavazi ya zamani inaomba inatutoka hako. Tunaonekana kwamba tuko watoto wa bien. Siku tutafanya conference kule kwa Hotel la Charité. Naomba tunatembea tunafika watu wanakuta wa jeune wa boga, wa mama wa bibi wanakuta esthétique. Tuna témoigner Jésus, wanakuta ni watu wa bien. Ile mambo ya kusema tena kule usha tika vitololo, na uko na Yesu Yesu, kitololo dere. Yesu gani kwe? Yesu gani? Amina amina. Alafu vazi ya zamani. Njoo ili vitu viwili yenye nimependa waambia mumbaraga na pombe, vile vinaachaka watu wa mingi wanakuwa wapovu. Parce que jua nini? Mupombe muko esprit. Esprit. Ukiendelea na pombe, unaendelea na pombe na pombe na pombe na pombe. Msikie, unaweza acha pombe leo, unakuwa unakunywa bia, unakunywa. Unaendelea vile, kesho vile, kesho vile, kukunywa pombe uko na kunywa. Mais pour que utoke mwayo, c'est difficile. Parce que mnakuwa esprit ya kutoka kwa shetani inafuata kubeba kule na kubeba kule na kubeba kule, na wakati utapata franga, ile franga kama tu aenda uza kabrama, hautajisikia mzuri. Muko esprit ya pauvreté. Na ndio mtaenda una bote wenye nakamataka pombe. Hii pombe kitu cha kwanza inaharibishaka mwili ya mtu. Unaona kuta ke umisha kuwa mubaya. Muangalie mikono ya walevi inakuwa kama iko ya mafuta mafuta. Mnaona? Unaona mikono hiyo inakuwa kama iko kwa mafuta mafuta moya hivi. Donc voilà, iko ile esprit. Inakuwa kama iko mafuta mafuta, donc unaenda una mkono. Donc inaingia mumoto, mais tena iko naharibisha mwili yako. Donc wewe peke peke unajiua na uko naona. Msikie, wakati mtu anakunyaka kwa ile kale kabrama, ile kumoyo unameza. Aseme waganga wanasema aseme ile iko saa kumoya ya mzigo ya kupezesa kilo yenye wanakuwa na wamekutupa kwa hiyo. Ile tu kumeza hiyo. Kale kamoyo. Aseme iko saa kilo yenye wamekuwa wanakuwa deja na wanakuwa kama wamekutupa kwa hiyo.
Alo imagine ikuwe kila siku kila siku kila siku. Yote naona bakaka mabega yao kwa sema portemanteau. Ndio unakuwa unaona iko.
Nyazoera kwa
Adibie basere uniombee basi, niombee basere mimi nilikuwa natoka.
kwa buzima kwa anatomi.
Unaona vile alijapata goda, ndio unaona niko natembea magoti, ndio unaona tu sura tu ndio ya ligoti. Me huku hawezi ona, ndio niko natembea hivi. Ashagonda sasa spaghetti. Amina, amina.
Amen.
Amina. Ndio maana nataka wa frère, vitu vya zamani vyenye vilikuwa nakuwa kwa pere yetu, kumbe sie visituonekaneko. Tuko mu Yesu na mtaenda na wakati tutaendelea sie wote vile tunakuwa na hali ya bie na Yesu anatutengeneza, tunakuwa na heshima. Biblia inasema wakati wa mitume walikuwa na hubiri neno la Mungu, walikuwa matajiri na afya ya mzuri iliwaonekana kwa ya bie. Paske wa mitume wa Yesu mmoja ndio mwenye alikufaka mu magonjwa, na wengine wote walikufaka tu anampiga anawapezekite. Wote walikuwa tu na biko na afya ya bien, afya ya bien. Na wakati utaheshimia ile mwili yako baba mama, unaheshimia mwili yako hapa, mwili yangu sipendi mitemo vituruturu. Mwili yako itakuwa bi, utakuwa na afya ya bien. Na Yesu anakuwa na bien, unadonge mwili yako inakuwa na afya ya mzuri. Wakati unakia pesa na ukisoma unasikia neno ya Mungu na roho yako inakuwa bien, utaenda kuta kwamba siku zako zinakuwa mingi kudunia. Mimi wakati unarudilia vile vya wazazi, vile vya mababu, unavirudilia, useme babangu alikuwa mlozi na mie leo nikuwe mlozi. Babangu alikuwa na wadisi na mie leo nitakuwa na waveni. Babangu alikuwa mlevi na mie sasa nitaanza kuwa napiga kese mzima yote mtumbu hapa. Yote, yote. Ile mahali hatuende wapi.
Roko dosenta.
Amina, amina. Lakini wakati tunatupa ile nguo ya zamani, tunakuwa watoto wa Mungu. Yesu atatusaidia. Utaenda kwamba anapiganisha hakika maisha maadui wetu wote wenye wanaishi mama. Yesu anatusaidia. Kulikuwa mtu mmoja mu Biblia mwenye wanaita Ruta. Ruta bibi yake bwana yake alikufaka. Na bibi yake na watoto wake wote wawili wote wakakufa. Ruta akabakia mjane. Wakasema yule Ruta hana tena maana. Biblia inasema Ruta alikuwa na kitu kimoja. Ruta akasema juu nimekuwa hivi hakuna tena mwae. Nani atanipendaka tena? Ruta akafata jikaza akabakia Mungu. Akasema mimi ninajiunga na wewe mtumishi wa Mungu. Akakuwa naomba, akakuwa naenda kila siku kukisoma. Huko watu wenye wanasema sema mtu mwenye ashazalia kwao hana tena uwezo ya kupata mwanaume. C'est faux, ile ni mabongo ya watu. Hata uko dada umezalia kwenu, ukijitia kwa Mungu, Mungu huyu Mungu tuko naye, Yesu anapanguzaka machozi. Anapanguzaka machozi. Biblia inasema wakati ilifika wakati Ruta aliendelea na maneno ya Mungu vile iko naomba. Watu wanawakuta wanazania kwa iko nacheza tu, huyu naye bwana yake ashakufa, Watu wanamtonga tonga, yeye akaendelea tu mbele, akaendelea tu mbele, akaendelea tu mbele. Ikafika wakati mfalme roi mwenye wanaita Boaz akaacha wafie wengine wote, hakuonaka wafie wengine wote, me akaona ule mtu mwenye wanaita Ruta mwenye bwanake alikufaka, mwenye watoto wake walishaka kufa wote, yeye ndio akapenda na akasema huyu ni mwanamke mrembo, nimempenda, anapita wote. Ndio maana tukibakia ndani ya Mungu tutaona makubwa ya nani? Ya Mungu. Vazi ya zamani itoke, sawa? Vazi ya zamani itoke. Unaona huko mtu mama yake naye alitoka mu nyumba, naona sema naambia sie tu tunatoka mu nyumba. Ile ni nini? Ile ni mareclamation. Amina, amina.
Amen.
Sie hatuchungake nyumba. Nini na nini? Ile ni mareclamation. Amina, amina. Amina, amina, amina. Nani ndio nimekwaza kweli?
Amen.
Akose maneno iko bie, tunaenda bie, tunaenda tuna maneno tuko naongea andre nous. Tunasaidiana, tuko jamaa moja, sio vile?
Ndio.
Wengine malazima papa ale wanani hawatufike me, kumbe tunasaidiana, tuko jamaa moja. Kumbe tunasaidiana entre nous, entre nous. Tukaona frère anakuwa na tatizo moja, frère, ongeza faa hivi pardon.
Hakuna na kazi Mungu.
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Shangilia tena Yesu kwa makofi makubwa. Shangilia, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Amina, amina.
Amen.
Vazi ya zamani tuitupe. Vazi ya zamani isituonekane ko. Sie wenye tuko na mahitaji tunakuja mbele ya Yesu.
Nami hapa niko na hitaji zangu, mimi sitaitika nikuwe mbele ya Yesu na ile mambo ya zamani inionekane kwa wazazi yako walikuwa hivi, na mie nikuwe vile, na mie tu, haki ya Mungu nakuwa kabisa baba yangu na hapana. Vya vile haiombe vinatuonekana iko. Tukue na nini? Tukue na vazi ya Yesu, naye ndiye Yesu Kristo, yeye ambaye atatuvalisha neno yake. Atatuvalisha neno yake. Ati mtu wa Mungu anatembeaka hivi, neno ya nakuvalisha doge, anakuvalisha nguo yake ambaye ni neno yake. Tuende kulingana na parole yake.